Cesar Lobi Manzoki ni miongoni mwa watu ambao wametrendi sana kwenye mkutano wa klabu ya Simba. Kama unakumbuka pia Young Africans walifanya vivyo hivyo. Gael Bigirimana alikuja kutambulishwa kwenye mkutano.
Of course.
Yes, wakati huo Engineer Hersi Said yani kwenye mkutano wao au uchaguzi mkuu anatambulishwa mchezaji. Kama jitihada za kumfanya kuwa mchezaji wa Simba Alpha zilikwama, unaona kama kulikuwa kuna umuhimu wa yeye kuja kwenye mkutano mkuu wa Simba Sports Club? Ama aliyefanya jitihada ya kumleta leo alipaswa kwanza kutuambia alimleta ili aje kufanya nini?
Nafikiri hicho ndicho ambacho kilibidi kufanyika, kwa maana ya kwamba aliyemleta kwanza aseme huyu bwana amekuja kwa sababu ya nini.
Japokuwa yeye mwenyewe amesema amekuja kwa sababu ya uchaguzi.
Sasa hatujui kwamba ni mwanachama wa Simba amekuja kupiga kura. Si mchezaji huyu, ni mchezaji wa timu inammiliki, kuna timu inammiliki kabisa. Kwa hiyo hapo ambacho zaidi mimi naona tunaweza tukakizungumza ni kwamba unajua always kampeni ni kampeni tu na hakuna uchaguzi mdogo.
Yeah.
Na mimi na imani mpaka huyu bwana sio kwamba ni yeye tu ameamka asubuhi akakata tiketi ya ndege akasema naomba niwepo kwenye uchaguzi wa Simba. Hapa kuna connection na mtu ambaye amejua kwamba anapokuwepo hapa atatufanya hata sisi wanahabari tusimulike kile ambacho tulitakiwa kukimulika. Ndio maana hata sasa hivi tunamzungumza.
Kwa sababu Alpha kama amekuja kwa ajili ya jambo la uchaguzi kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambacho alichokisema jana. Hebu turejee kwenye kanuni na taratibu za Simba kwenye mchakato wa upigaji wa kura. Wanaoruhusiwa kupiga kura ndani ya klabu ya soka ya Simba ama kuchagua viongozi ndani ya klabu ya Simba ni wanachama wenye kadi zilizo active, yani kadi zilizo hai. Sio, unaelewa eh?
Of course.
Katika mchakato wa upigaji wa kura ili kuchagua kiongozi. Manake wale wote ambao walipita leo kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, kama wote walikuwa na kadi hai za kura za upigaji wa kura, manake katiba inawaruhusu wao kufanyaje?
Wote walipaswa kupiga kura.
Kupiga kura. Sasa Manzoki amekuja kuwa kama amekuja kwenye uchaguzi, au inawezekana kadi yake aliwahi kuichukua pengine zamani huko akawa na bado iko active,
Alichukua mapema sana. Sidhani kama linaweza likawa lipo kwenye mlengo huo.
kwamba ana kadi ya wanachama wa Simba na amekuja kuchagua viongozi wapya.
Sidhani kama litakuwa lipo kwenye mlengo huo, sidhani. Ila ninachokidhani mimi ni kwamba inaweza ikawa ndio kete ya ushindi. Anaweza kawa yeye ndio kete ya ushindi sehemu. Kwa sababu unajua mara nyingi mpira wetu hapa sisi tutakataa tutakubali, lakini pia umekuwa na siasa za hapa na pale. Kwa maana ya kila mmoja akijaribu kuona namna gani anaweza kakaa na akabaki kwenye system.
Ndio.
Sasa ukiangalia namna ambavyo uchaguzi wa Simba ulikuwa unakwenda, namna ambavyo mchakato mzima ulianza na mpaka kufikia siku ya uchaguzi leo, maana yake kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yanaonekana kabisa kwamba yana upinzani mwingi, tena upinzani mkali. Na mimi sikuficha, hata nafasi ya mwenyekiti yenyewe ilikuwa inaonekana kuwa na upinzani mkali baina ya aliyekuwepo na ambaye alikuwa amesimama naye kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kwa sababu hata shangwe ambalo alikuwa anapata advocate ni kubwa kuliko Murtaza Mangungu, namna ambavyo watu walikuwa wanamuunga mkono.
Of course.
Unajua kukuunga mkono watu sio lazima wakupigie kura, japokuwa wajumbe nao sio watu wazuri.
Wanaweza wakakusaliti vile vile, wanaweza wakakupigia kelele na kula wasikupe vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza wakaweka unafiki, lakini mimi ambacho naweza nikakiona ni kwamba unajua lazima tujiulize, unajua tayari tumeshatoka kwenye ule ulimwengu ambao ulikuwa mafumbo kwamba mtu unafumbiwa fumbo huwezi kulifumbua. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa utandawazi ambao kila jambo lazima tulijadili, tuchakate, tuone kitu gani ambacho tunaweza tukaenda kuambia watu. Okay, yes, nice. Manzoki amekuja kufanya nini?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba aliyemleta kwenye tukio la uchaguzi wa Simba inawezekana akawa na malengo yake binafsi katika kuweza kulifanikisha hili, ikiwa yeye sio mchezaji wala mwanachama wa klabu ya soka ya Simba, kwa maana Cesar Lobi Manzoki.
Mimi naweza nikaungana na wazo hilo kwa sababu moja kwamba sawa kaja. Kwani ni mchezaji wa Simba yule?
Hapana.
Kwani Simba wamemsajili?
Hapana.
Kwa hiyo sio mchezaji wa Simba na bado Simba hawajamsajili. Kwa hiyo ni mchezaji wa timu nyingine kabisa tofauti na Simba.
Kwa hiyo inawezekana ameletwa kwa faida ya nani?
Ila of course inaweza kawa amekuja kwa ajili ya faida ya mtu. Unajua Manzoki amekuwa ni mchezaji maarufu kwenye ligi yetu, japokuwa haichezi, hajacheza, lakini amekuwa mchezaji maarufu.
Hajacheza yani.
Kwa nini?
Faida yake ni nini hasa kwa manufaa mapana ya Lunyasi, kwa maana ya Simba kwenye hili?
Kwa maana ya Manzoki kuwepo kwenye mkutano huu, sidhani kama na mafaida sidhani kama anaweza kawa na faida kwa upande wa klabu ya Simba, ila anaweza akawa na faida kwa upande wa watu ambao wapo kwenye klabu ya Simba, tena kwenye uongozi.
Kwa tunakubaliana Alpha kwamba inawezekana Caesar ameletwa kwa ajili ya kuja kuvuruga pia wanachama wasiweze kubeba ajenda muhimu za pengine wagombea, kwa sababu vichwani mwao yani wanamuwaza Manzoki tu, walitaka kuficha.
Kwa hiyo unaona kila linalofanyika unaona ni jema, kila linalofanyika ni jema.
Maana unajua mashabiki wa Simba huwezi kuambia kitu kuhusiana na Cesar Lobi Manzoki, ndio maana amekuwa maarufu kuliko hata hajacheza kwenye soka la Tanzania.
Hilo nalifahamu. Of course. Yeah, mimi nitakubaliana kwamba unajua yaliyokuwa yanaenda kufanyika leo yalikuwa ni makubwa sana. Tulihitaji kuyabeba. Ni sawa na sisi tunafanya uchaguzi, tunamchagua rais wa nchi pengine labda, alafu unasikia kuna mwanamuziki mkubwa kutoka nchini Marekani amekuja kutumbuiza. Sasa tunashika lipi? Tunachagua rais alafu naingiza ajenda nyingine kwenye.
Kwa huu ni mwendelezo wa siasa ya mpira kama ambao Young Africans walifanya kwenye mkutano wao na uchaguzi wao, na Simba nao wanaendelea kudumisha siasa ya football kama ambavyo ilikuwa kwa Yanga Gael Bigirimana leo kwa Caesar.
Of course. Of course. Yaani kulikuwa na umuhimu gani kutambulishwa ile siku kwa Gael Bigirimana? Kulikuwa na umuhimu gani wa kutambulishwa siku ambayo inabidi wanayanga wafanye maamuzi?
Kwa siasa imeteka soka la Tanzania, siasa na mpira.
Yes, kwa maana ya kwamba lazima nikuaminishe kwamba mimi naweza kuyafanya mambo yasiyowezekana yawezekane. Kwa hiyo kuna namna ambavyo natakiwa nikuambie, ila sio kwa kutumia maneno, bali ni kukushawishi kwa kutumia mbinu tofauti. Kitu gani nitafanya? Kitu gani ambacho nitakufanya wewe ufikirie kwamba mimi napaswa kukaa kwenye madaraka au napaswa kubaki kwenye madaraka?
Inawezekana kuna kitu pia ujio wa Caesar kimeonekana kama kufichwa, au alitaka kuficha kitu gani kwa mtazamo wako Alpha, kutokana na hiki ambacho kinazungumzwa zaidi? Maana watu wasijadili hata pengine hata bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka 2021-2022 au 2022 2023, au inawezekana
Of course kuna mambo mawili ambayo mimi nayamulika kwa undani zaidi.
yes, vilabu vyetu hivi.
Kwanza, issue ya mapato na matumizi. Hakuna mwana Simba anayejadili issue ya mapato na matumizi sasa hivi. Hata ukipita kwenye vijiwe vyao wao wenyewe, ni wachache sana ambao wamefika sehemu wanasema yes, okay, mapato na matumizi tumesomewa. Kwa nini tumesomewa siku hii? Kwa nini tunasomewa halafu naingizwa Manzoki humo katikati? Kwanza kabisa, kama aliyemleta alikuwa na lengo watu wasimulike huku, mpaka sasa hivi mimi naweza nikakwambia kwamba amefanikiwa, target yake
Target imekuwa kubwa sana.
imekuwa kubwa. Lakini kama aliyemleta amefanya watu waache kuchakata yale yaliyofanywa na uongozi uliopita, wajadili kile kilichopo tu mbele yao, kwa asilimia fulani yeye amefanikiwa, lakini kuna asilimia kadhaa ambazo bado haziko sawa. Kwa maana ya hata ukiangalia kwa namna ambavyo kama ulijaribu kufuatilia mkutano namna ulivyokuwa ukiendelea, ni mkutano ambao ulikuwa unaashiria kabisa kwamba kuna sehemu watu wanahitaji kufanya mabadiliko, hata kama hayatatokea leo, ila unaona kabisa kuna pande mbili zinazoshindana na upinzani ni mkubwa.
Sawa, taarifa hiyo ya Cesar Lobi Manzoki ambaye amezungumza pia rangi za kinyoka nyoka, ndio zipi hizo zinavaliwa na timu gani hapa Tanzania? Rangi za kinyoka nyoka, maana anasema alitaka watu akachezee timu fulani yenye rangi za kinyoka nyoka. Sasa nikaona wajumbe kwenye mkutano wameibuka kwa furaha kubwa kwelikweli, yani kusikia rangi za kinyoka nyoka.
Baada ya kusikia rangi za kinyoka nyoka, yani wajumbe walichofurahishwa nacho leo kwenye mkutano ni kusikia rangi za kinyoka nyoka.